Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Subira Hamisi Mgalu, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, na naomba sasa swali langu namba 27 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Exaud Kigahe, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Subira Hamisi Mgalu, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikiendesha majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi tangu mwaka 2017. Lengo kuu la majukwaa hayo ni kuwakutanisha wanawake ili waweze kujadili fursa za kiuchumi na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo wakati wa utekelezaji wa shughuli za kiuchumi nchini. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia mwaka 2021-22 mikoa yote 26 imezindua majukwaa ya wanawake katika halmashauri 140 kati ya halmashauri 184 na kata 1149 kati ya kata 2404, lakini pia mitaa na vijiji 1776 kati ya mitaa na vijiji 7613. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali ilitenga fedha zaidi ya milioni 72 na katika mwaka wa fedha unaokuja 2023/24 serikali imetenga shilingi milioni 200 kwa ajili ya uendeshaji wa majukwaa hayo. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Subira Mgalu, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza, naishukuru serikali kwa majibu mazuri ambayo yameonyesha kwa mara ya kwanza serikali yetu inatenga pesa kwa ajili ya kuwezesha majukwaa haya. Sasa kwa kuwa mkoa wa Pwani unaongoza nchi nzima kwa kusajili majukwaa 1723 na kuyasajili 945 ambayo yamepelekea kuanzisha kampuni ya Go Mama Public Company Limited. Je, serikali ipo tayari kutumia milioni 200 zinazotengwa mwaka huu wa fedha kwa ajili ya kuwezesha mkoa wa Pwani kwa kuwa umeonyesha dira, umeanzisha kampuni ambayo inakwenda ina matarajio ya kujenga kiwanda cha vifungashio? Swali la pili, kwa kuwa serikali ina mifuko mingi ya uwezeshaji zaidi ya 72 ambayo ipo katika wizara tofauti tofauti, je, serikali haioni ipo haja ya mifuko hii kuwa chini ya chombo kimoja ili iwe fursa kwa majukwaa haya ya uwezeshaji badala ya majukwaa haya kutegemea 10% ya mikopo ya mapato ya ndani ya halmashauri? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Subira Hamisi Mgalu mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Subira kwa kazi kubwa anayofanya katika mkoa wa Pwani. Kama ambavyo amesema, wameanzisha hiyo kampuni ya Go Mama ambayo wanasema ina nia ya kuanzisha kiwanda cha vifungashio ambayo ni changamoto kubwa sana katika nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, serikali imeendelea na itaendelea kusaidia na kuwawezesha wanawake kiuchumi kupitia fursa mbalimbali ikiwemo mifuko hii ya kuwezesha wananchi kiuchumi. Kwa hiyo kwa kazi hiyo wanayofanya, naamini tutaangalia katika bajeti hii ili tuone namna gani mahususi kusaidia kampuni hii ambayo inaenda kusaidia kujenga viwanda katika nchi yetu. Lakini kuhusu swali la pili, Mheshimiwa Spika, tayari serikali tumeshaanza utaratibu wa kuunganisha mifuko hii ambayo mingi ipo ndani ya serikali katika wizara mbalimbali, lakini pia mingine kutoka sekta binafsi. Kwa hiyo hiyo tunaifanyia kazi, naamini katika mwaka wa fedha ujao tutafanya hivyo ili kuhakikisha mifuko hii inakuwa na tija kwa ajili ya kusaidia wanawake kiuchumi. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.